Zote ukitaka kushinda vita au ukitaka kushinda pinzani, ni lazima utumie busara. Lakini mbali na busara, lazima utumie hikma ambayo itaambatana na ujuzi na taaluma na maarifa ambayo utakuwa unayamiliki. Mbali na hivyo, inakupaswa utasarraf, ufanye baadhi ya mambo kulingana na wadhu na mazingira na hali ya mazingira, namna ambavyo yenyewe inakuhitajia wewe kufanya. Al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam anatuhusia, anasema: in shatamaka rajulun min yaminik thumma tahawwala ilayka an yasarika fa'tadhara ilayk fakbal udhrahu, ikiwa atakutukana mtu kwa upande wako wa kulia, kisha mtu huyo huyo baada ya kukutukana muda huo huo, wakati huo huo, zama hizo hizo, akabadilisha eneo kutoka kuliani kwako kuja kushotoni kwako, fa'tadhara ilaik faqbal udhrahu, kisha akakuomba msamaha, basi pokea msamaha wake, pokea radhi yake. Ikiwa mtu atakutukana upande wako wa kulia, kisha akahama akaja upande wa kushoto na akakuomba msamaha, basi pokea msamaha wake. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa wewe ndiye mshindi, kwani mlango wa mambo ya shari ni alghadab, ni hasira. Ukichukia umeruhusu nafsi kutema yaliyoko ndani. Ukichukia umeruhusu shetani kukutawala. Na kuna adui gani kama nafsi na shetani? Shetani akikutawala, nafsi anapata nguvu ya kutema hata vitu ambavyo ilikuwa havihitajiki kusemwa, utajikuta umevisema. Kwa nini? Kwa sababu una hasira na shetani amepenya, amekutawala. Hivyo kuizuia hasira ndani ya wakati ni sehemu moja ya ushindi.